Mbeya.
Siku chache baada ya shule kufunguliwa ikiwa ni muhula wa kwanza katika mfumo wa elimu bure, baadhi ya shule hapa nchini bado zinakabiliwa na ukosefu wa miundombinu. Kadhia hiyo ipo pia katika shule ya msingi Lusese iliyopo kata ya Ngoma wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, ambapo jumla ya wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la saba wanatumia madarasa manne kwa zamu, huku moja likitumika kama ofisi ya walimu kipindi cha mvua. Mwandishi wetu Wambura Mtani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wanafunzi hawa na walimu wao awali walikuwa wakitumia shule ya msingi Nyamatongo kabla ya kata hiyo kugawanywa na kupatikana kata ya Ngoma, na ikawa lazimu kuhamia katika shule hiyo wiki iliyopita baada ya muhula mpya wa masomo kuanza. Baadhi ya walimu wa shule hiyo wamedai kuwa inawalazimu kufanya kazi kwa zamu ili wanafunzi wakae vyumbani, hali inayowanyima wanafunzi kutumia muda wao wote wa masomo kama ilivyopangwa na wizara.
Kwa wakati wa mvua kama sasa hivi tunapata shida, walimu tunakaa kwenye mwembe, alafu vitu vyetu vinapata shida, madaftari yanaloana, vitabu ndio hivyo.
Hata choo cha walimu hakipo, choo cha wanafunzi na chenyewe kiko nusunusu tu kama ulivyokiona.
Baadhi ya wazazi wa wanafunzi waliokutwa shuleni hapo wanasema miundombinu ya shule hiyo haijakamilika na haikupaswa kufunguliwa. Aidha, wameulalamikia uongozi wa kata na kijiji kwa kushindwa kutoa hesabu ya mapato na matumizi ya shilingi 7,000 zilizochangishwa kwa kila mkazi wa kijiji hicho mwenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Tungependa kwa kusaidiana na serikali, sisi kama wazazi tunataka tuwezeshe ili shule yetu ikamilike, iwe kama shule, maana sasa hivi haina hadhi ya kuitwa shule ya msingi.
Kwa ni shilingi kila mtu shilingi 7,500 kila kichwa cha mtu ambao na umri wa miaka 18 anaanza kuchangia.
Alipotakiwa kueleza ni nini kimesababisha shule hiyo kufunguliwa wakati na mapungufu, afisa elimu wa wilaya hiyo Oscar Kapinga akizungumza kwa njia ya simu na Star TV akatoa ufafanuzi.
Taratibu ni ule ule kwamba shule zote tunajua ni mali ya jamii. Kwa hiyo jamii wanatakiwa pia wahakikishe kwamba vile vitu muhimu au vya msingi kuifanya shule iweze kufanya kazi vinakuwepo. Mojawapo ni kama hiyo miundombinu ya shule. Kwa hiyo vile vitu vya msingi, kama jamii wanaamua kuanzisha shule, wanatakiwa pia wahakikishe kwamba hiyo miundombinu inakuwa toshelevu. Lakini pia sisi kazi yetu ni kutoa ushauri sasa. Ni kutoa ushauri na kuendelea kuhamasisha jamii kuchangia hiyo miundombinu. Bado taratibu za kuhamasisha zinaendelea, lakini pia kamati ya shule pia husika wanafanya utaratibu wa kuhamasishana kuhakikisha kwamba hiyo miundombinu wanaitimiza na shule inaendelea kufanya vizuri.
Shule ya msingi Lusese ina wanafunzi 680 na walimu 11, huku kukiwa na matundu 6 ya vyoo yanayotumiwa na wanafunzi, huku walimu wakitumia vyoo vya majirani.
Mvua inanyesha na wanafunzi wako nje, walimu wao wako nje, hapa Mwembeni hapa. Na hapa ndio shule ya msingi Lusese, wilaya Sengerema, shule mpya kabisa ambayo wao wanasema haina viwango wala haikizi vigezo vya kuwa shule. Wambura Mtani, Star TV, Lusese, Sengerema.